Wataalamu walivyokaa wakaseti kwamba masaa
72.
72 unaweza ukacheza mechi, sio?
Ambao ni siku 3.
Maanake ni scientifically proven kwamba kwenye hayo masaa 72 yatakuwa yametosha kurecover na wewe kutosha kucheza mechi nyingine.
Guys, ngoja nimsaidie kitu Wilson Huruma. Hii kanuni ya masaa 72 ambao unasema wanasayansi waliimprove kwenye mataifa yao. Yaani hiyo kanuni waliimprove kwenye mataifa yao, sio kwenye mataifa yetu. Kwa sababu kipindi wanatunga kanuni ya masaa 72 mechi, kwanza waliangalia miundombinu yao. Guys, miundombinu ya Ulaya hamna sehemu ambako ndege haifiki. Na hata kama wakitumia treni za umeme hawasafiri kwa takriban masaa 3. Guys, ukiangalia ratiba ya Yanga kuna sehemu wameenda kucheza. Sawa, viwanja vya mikoani havina viwanja vya ndege. Nakupa mfano, Singida kule Airtel ndege haifiki. Ina maana aje hadi Dodoma atembee na basi, aidha ashukie Arusha atembee na basi. Je, Ulaya walikotunga hiyo kanuni kuna viwanja ambavyo usafiri wa ndege haufiki? Hata wakisema watumie treni za umeme. Je, kuna sehemu ambako treni ya umeme inatembea masaa 3 kufika kwenye sehemu ya mpira, labda kutoka kwenye uwanja hadi uwanja mwingine? Sisi huku kwetu SGR Dodoma masaa 3 plus. Guys, niwaambie kitu kimoja. Hizi kanuni walitunga kwa niaba yao. Hizi kanuni za kule ukizileta huku, kuna baadhi ya timu unaziumiza kama Yanga alivyoumizwa na Fatiki. Sasa uelewi nini? Yaani hadi kitu kidogo kama hichi mchambuzi unashindwa kutofautisha kwamba bana kule miundombinu ni rafiki, na ndio maana wameweka masaa 72 mechi. Na hata ukiangalia viwanja vyao havina tope. Nitajie wewe kiwanja cha Ulaya kinachofanana na kiwanja cha Dodoma.